Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu leo hii siku ya Jumatatu katika kipindi cha Kwaresma, juma la kwanza, Jumatatu, Mwenyezi Mungu anatuambia au anatutafakarisha katika kitabu cha Walawi akieleza namna ambavyo tunapaswa kuishi, namna ya kutenda haki, kutimiza wajibu, kutopendelea au kutopendeleana, lakini kutooneana na kusahihishana bila woga. Somo hili linatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 11 hadi ya 18. Na katika Injili takatifu tunakumbushwa kwamba matendo yetu yote ya kila siku yatawekwa katika kumbukumbu. Na hapo Yesu Kristo ambaye ni hakimu, ni Bwana wa mabwana, ni hakimu wa ulimwengu, atatuuliza na kutukumbusha kwamba nalikuwa na njaa hukunipa chakula, nalikuwa na kiu hukuninywesha, nalikuwa au nilikuwa uchi hukunivisha. Ndipo tutauliza, lini Bwana ulikuja kutuomba chakula na hatukukupatia? Lini Bwana ulikuja ukiwa uchi na hatukukuvisha? Lini Bwana ulikuja ukiwa na kiu hatukukupatia maji? Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TV yetu Libe TV, ni kwamba jirani yako anabeba sura na chapa ya Mwenyezi Mungu, sura na chapa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo yumo katika wahitaji wanaotuzunguka kila siku. Mwenyezi Mungu akubariki katika kazi zako na maisha yako, na uwe na Jumatatu njema, Jumatatu katika juma la kwanza, kipindi cha Kwaresma. Ni mimi Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe.